Kwa mamlaka niliyopewa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, ninawatunuku wahitimu 67 wa mafunzo ya ufundi katika eneo la ujuzi wa ufundi bomba majumbani, yaani domestic plumbing. Hongereni sana. Kwa mamlaka niliyopewa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, ninawatunuku wahitimu 29 wa mafunzo ya ufundi katika eneo la ujuzi wa uchomeleaji vyuma viwandani, yaani industrial welding. Hongereni sana. Ninawatunuku wahitimu 69 wa mafunzo ya ufundi katika maeneo la ujuzi wa ufundi bomba viwandani, yaani industrial plumbing. Hongereni sana. Yale mafunzo waliyopata yamewafanya muwe bora zaidi. Wapo ambao walisema walikuwa na shughuli zao wamekuja kuongeza ujuzi. Wapo ambao walisoma wamekuja kuongeza tena ujuzi. Tunaamini pale ambapo tunapoongeza ujuzi basi inatupelekea tutambue ya kwamba kule kwenye soko la ajira tunao watu ambao wana ujuzi ulio bora na unaendana sambamba na mahitaji ya soko la ajira. Kwa hiyo niwapeni pongezi sana kwa kuweza kusimamiwa na kufanya mafunzo yenu. Najua mlikuwa labda wengine mmeacha shughuli zenu za kuwapatia mkate wa kila siku mkaona mje muongeze ujuzi. Niwapeni pongezi kwa kufanya uamuzi huo, na niwaambie kwamba usije ukaja ukajutia au utakuja kujutia. Niwahakikishie hautajutia maamuzi uliyofanya, kwa sababu utakapotoka, kama mlivyosikia, kuna watu wa ATE wameshahitaji watu 30. Darasa lilikuwa na watu 29, wanahitajika 30. Maanake hao watu wataenda sasa kupata ajira zao. Lakini msifikiri tu fursa ziko huko, fursa bado ziko nyingi. Nadhani mmesikia kuna bomba la mafuta huko, si ndio jamani? Lile bomba linahitaji watu, ajira zilitangazwa juzi juzi. Mmesikia kuna mradi wa reli unaendelea, unahitaji watu. Tunao miradi hiyo mikubwa, mmesikia mikataba ile ya umeme huko imeingiwa wiki iliyopita, Mheshimiwa Rais akishuhudia mikataba mingi tu ya miradi ya umeme. Katika miradi yoyote usifikiri kwamba mradi wa umeme watu nguzo tu zile zitakuwepo tu zimenunuliwa ziko vile. Watahitaji watu wenye ujuzi wa kwenda kuchomelea nguzo, watahitaji watu wenye ujuzi ambao wataweza kwenda kuzifunga zile nguzo na kila kitu. Kwa kila ujuzi uliopata wewe chukulia kwamba ni fursa ambayo utaenda kuajiriwa. Kwa mimi niwatie moyo na niwaombe kwamba mchukulie mafunzo haya kwamba ni muhimu kwenu, lakini pia ni bora.